Mpendo wangu, ni wakati mwingine tena tunaendelea na somo letu zuri kutoka pale tulipoishia. Kwa mawasiliano tumia namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Karibu tuendelee na somo.
Haya. Maana ya ndoa namba 4. Ndoa ni agizo la Mungu. Okay? Ndoa ni agizo la Mungu. Ndoa ni nini? Ni agizo la Mungu. Ndoa ni kulitekeleza agizo hilo la Mungu la kujenga nyumba ya Mungu hapa duniani. Ndoa Mungu anaona kama ni nyumba yake hapa duniani, na ndivyo ilivyo kweli. Unaelewa? Ndoa ni agizo la Mungu. Ndoa ni kulitekeleza agizo hilo la Mungu la kujenga nyumba ya Mungu hapa duniani. Kwenye Mithali 18:22, Mithali 18:22 anasema kwa habari ya apataye mke apata kitu chema, naye hujipatia kibali kwa Bwana. Kwenye ndoa watu wawili, mke na mume, unapokuwa pale unajipatia kibali kwa Bwana. Angalia jinsi ambavyo inapendeza. Kwenye ndoa maana yake mtu mume na mtu mke wanakuwa pamoja kwa msingi wa neno la Mungu, na kwa sababu hiyo mkiwa kwenye ndoa mpo hapo kwa jina la Bwana Mungu. Yaani mkiingia kwenye ndoa mko kwenye hiyo ndoa kwa jina la Bwana Mungu. Bwana Mungu mwanzilishi wa ndoa. Na anasema kabisa kwamba mnapokuwa wawili watatu kwa ajili ya jina la Bwana Mungu, yeye Bwana Mungu anakuwa katikati yenu. Na ndio maana ni nzuri sana kuoa au kuolewa kwa kufuata misingi ya Mungu ambaye ametengeneza ndoa iwepo. Yeah. Na usiwe na haraka, usione unawahi kwenda wapi. Yaani unajua unakoenda kwanza, unajua utaenda kuongea kwenye ndoa ya aina gani. Tulia. Fuata misingi ya neno la Mungu. Mathayo 18:20. Yeah. Mnapokuwa mkusanyika wawili watatu, basi kwa ajili ya jina langu mimi nakuwa katikati yenu, nakuwa miongoni mwenu. Unaona hiyo? Kwa hiyo kwenye ndoa hamwendi kwa faida yenu. Mnaingia kwa ajili ya makusudi na mapenzi ya Mungu yatimie. Ndoa ilipangwa, Mungu alipanga ndoa iwepo kwa ajili ya Mungu. Sio kwa ajili ya shida. Ndio tuko tunao shida hapo kwamba sisi wa binafsi sana wanadamu. Nataka nioe kwa ajili yangu. Nataka niolewe kwa ajili yangu. Unaangalia manufaa yako tu, faida zako tu, unayotaka wewe tu. Kumbe Mungu aliumba ndoa kwa ajili yake yeye. Moja, ndoa ni nyumba ya Mungu hapa duniani. Mungu akitaka kufanya chochote hapa duniani huangalia pa kufikia. Na mahali pazuri pa Mungu kufikia ni pamoja na kwenye ndoa. Mungu hawezi kuja mzima mzima hapa, yani kama roho hivi au yani akaja mzima mzima. Hata Yesu alivyokuja hakuja tu kivyake vyake peke yake peke. Yesu aliingia akatokea kwenye ndoa ya mtu. Na kupitia ndoa ile ya Yusufu na Mariamu, Mungu mwana akapitiemo mule kwa mtindo wa kuzaliwa. Unaona? Alafu Mungu huyo, Mungu mwana akatekeleza majukumu yake, lakini kwa kweli alifikia kwenye ndoa ya mtu. Adamu na Hawa, ndoa ya kwanza kabisa bustanini kule. Mungu alikuwa anaitembelea kila wakati wa jua kupunga, wakati wa jioni kama hivi. Alikuwa anaitembelea, anaitembelea, anaitembelea. Adamu akapata kibali kwa yaani tangu tu Hawa amekuwepo hapo ndoa, anatembelewa na Mungu. Kibali, anatembelewa. Mungu anatembelea. Kuna masuala fulani ambayo tunayapata pale tu. Kuna baraka fulani ambazo tunazipata pale tu tunapoingia kwenye ngazi ya ndoa, kuolewa au kuoa. Kuna milango fulani hivi inafungukaga unapoingia kwenye ndoa. Unaolewa au unaoa. Hayo maisha ya ndoa yana baraka zake. Kuna kibali chake fulani maalum ambacho hakifanani na vibali vingine. Kwa sababu kijana wa kiume umemkubali kumpokea na kumtunza binti huyu atokaye kwa Mungu. Anasema mke mwema mtu hupewa na nani jamani? Na Mungu. Kwa hiyo umempokea, unamtunza, unaishi naye, unamfundisha, unamtia moyo, unamwelekeza, mnakuwa pamoja kiimani, unaenda. Huyo ni binti wa Bwana Mungu.
Kwa hiyo ndoa ipo kwa ajili ya kutoa huduma hiyo kwa ajili ya Mungu. Lakini ndoa ipo kama nyumba ya Mungu hapa duniani, sehemu atakapofikia ili aweze kufanya mapenzi yake hapa duniani, afanye shughuli zake hapa duniani, anatafuta pa kufikia. Unaona hii? Lakini ndoa ipo pia kwa ajili ya, tutaangalia baadaye, kwa ajili ya watoto. Biblia inasema uzao, watoto wetu tunaozaa, tutakaozaa, sisi tuliozaa tayari na nyie ambao mtaoa na kuzaa, watoto wanaopatikana kwenye ndoa wanaitwa ni mali ya Mungu, ni urithi wa Bwana. Ni urithi wa Bwana. Kwa hiyo Mungu anategemea ndoa sana ili ajipatie urithi, kizazi ambacho kitaendeleza wacha Mungu duniani. Sijui unanielewa eh? Ndio maana ndoa ipo kwa ajili ya Mungu. Yaani kabla tujaanza usiingie kwenye ndoa kwa tamaa zako mwenyewe, shauku zako mwenyewe, unataka mwenyewe tu, faida zako mwenyewe tu, yaani unakuwa wewe tu, yaani kana kwamba ndoa iko kwa ajili ya wewe tu, faidike wewe. Ndoa ipo kwa ajili, Mungu aliweka ndoa iwepo kwa, anahitaji ndoa. Kwa sababu kupitia ndoa kuna vitu vingi atatekeleza hapa duniani. Mojawapo kwa nyie wacha Mungu, kwa sisi wacha Mungu, tunapopata uzao kwa neema ya Bwana, watoto wetu ni urithi wa Bwana. Kama hakuna ndoa, wacha Mungu ndio sisi, na hamna ndoa tunazeeka wote, tunapukutika meno, macho hayaoni, unavaa mpaka miwani ile saizi ya mwisho lakini bado huoni. Umezeeka mpaka tunakufa wote. Tunaacha dunia haina wacha Mungu tena. Mungu anatarajia kwamba kiwepo kizazi cha wacha Mungu, kizazi endelevu cha wacha Mungu. Unaona hiyo? Kupitia kwenye nini? Ndoa iwe kiwanda cha kuzaa kizazi kinachofuata baada ya sisi na baada ya wao na baada ya wale na baada ya wale na baada ya wale. Ndoa ni kitu cha muhimu sana. Mungu aliruhusu ndoa iwepo kwa sababu yake. Kabla ya sisi, manufaa yetu, kwa mfano sisi kwenye ndoa, kimsingi manufaa ni machache sana. Yapo lakini machache. Tunapata msaada kutoka kwa wenzi wetu wa maisha. Tunapata pumziko kutoka kwa wenzi wetu wa maisha. Tunapata kutiwa moyo kwa wenzi wetu wa maisha. Ndio maana usikosee kuoa wala kuolewa. Baada ya kupata pumziko unapata heka heka. Ukikosea kuolewa, baada unafikiria ukiolewa ndio unakuwa malkia. Unaona hiyo. Unaolewa afu unaenda kuwa kitu cha ajabu kule, unatamani kukimbia. Usikimbilie kwenye ndoa. Hakikisha Mungu anakuongoza hatua kwa hatua uweze kufika, na usige dunia wanavyoingia kwenye ndoa. Unaona? Nitakufundisha vizuri kwenye somo hili namna ya kwenda. Kwa jina la Yesu. Jamani, amina amina. Bora huyo mwenzi wa maisha, andika, bora mwenzi wa maisha mwanaume yule anataka kukuoa au mwanamke unataka kumuoa, bora asiwe na pesa. Bora asiwe na pesa yoyote, lakini awe ni mtu wa Mungu. Bora asiwe na pesa, asiwe na mali, asiwe na elimu yule dada au yule kaka, lakini una uhakika kabisa kwamba huyu mtu ni nyumba ya Mungu. Huyu kaka ni nyumba ya Mungu au huyu dada ni nyumba ya Mungu. Ujithibitishie kabisa. Ndoa ni nini? Namba tunaenda namba ngapi? Namba 5.
Mpendo wangu, kwa sasa tuishie hapa. Jiandae kwa sehemu inayofuata. Na uhakika kwamba unabarikiwa na kujengwa sana katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mawasiliano yetu ni namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Hadi wakati ujayo, Mungu anakupenda na ubarikiwe sana.